Medali Motors. Hii leo magari matatu yamewasili na yanakwenda kukabidhiwa kwa wateja ama kwa wale ambao wameyaagiza magari haya. Na mkurugenzi mtendaji wa Medali Motors Ahmed Ally, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye hichi ambacho kipo mbele yetu. Ipo Costa, lakini pia zipo gari nyingine ndogo mbili. Yeye atatueleza ni gari za aina gani na wateja ambao wameagiza wanakwenda kuyapataje. Mkurugenzi, vipi?
Yes. Mbona umeita mkurugenzi afu umecheka? Yaani wewe mwenyewe hauamini kama mimi mkurugenzi.
Mimi naamini, lakini kwa sababu wewe umecheka.
Sasa
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Hongereni Medali Motors. Hii ndio ufunga mwezi au nimekosea?
Tunaifunga Oktoba kwa kukabidhi magari matatu. Ni Nissan Civilian hii ya mteja wetu bwana Joseph Paul Mwijage ambaye anachukua gari yake hii leo, na ni gari ya kiwango cha hali ya juu sana. Ni gari kwa ajili ya biashara.
Okay.
Na kwa asili ya gari hizi za Nissan Civilian ni gari ngumu ambayo ukiiweka barabarani kwa ruti yoyote ile, kwa ugumu wake inatembea, inafanya kazi na fedha yako inarudi. Kwa hiyo leo tunakabidhi chombo hiyo, na ukitazama ni gari mpya na inawaka vibaya mno.
Rangi zake zinawakawaka. Mkurugenzi.
Unataka kusemaje bwana? Nissan Civilian hiyo. Kwa hiyo tunamkabidhi mteja wetu, na mteja huyu bwana Joseph Paul Mwijage anarejea Medali Motors kwa mara ya tatu.
Okay.
Yani technically huu tunamuita gold customer. Ni mteja wa dhahabu ambaye tulimhudumia mara ya kwanza, ilikuwa ni gari yake binafsi Toyota Harrier. Akaenda akarudi akaagiza Costa, box moja la maana liko barabarani hivi sasa, na amerejea tena amekuja kuchukua Nissan Civilian. Ni kwa ajili ya biashara. Lakini hii gari ukiangalia vizuri, siti zake ni za watoto, kwa maana huko Ulaya ilikuwa ni school bus.
Okay.
Kwa unapoichukua hapa, maana yake unaibadilisha inakuwa ni gari ya biashara. Kwa hiyo kwa mtu vile ambaye anahitaji kuagiza school bus, Medali Motors tunamwagizia.
Ana uwezo wa kupata. Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Ukiachana na Nissan Civilian hiyo, tuna Mazda Verisa. Mazda Verisa.
Sijawahi kuisikia hiyo.
Hujawahi kusikia? Zipo mjini. Ni gari fulani hivi ya kitaalam sana. Mabitozi wengi wanapenda gari hii.
Wazee wa yoyo.
Sababu ni gari fulani simple alafu classic. Lakini kama haitoshi,
Ndio.
gari hii bana ni very economy.
Okay.
Kwa yule Mtanzania ambaye ndio anaanza anza maisha, hii gari inamfaa sana. Hii unaweza kuweka mafuta ya kijiko alafu ukatoka hapa mpaka Uyole. Nakwambia
Mkurugenzi.
mpaka Uyole baba, yani kijiko tu mpaka Uyole.
Kwa maana kwamba haili mafuta.
Haili mafuta kabisa baba, inakula hewa. Lakini ukiangalia ndani gari bado mpya kabisa hii.
Yeah,
Yani ni kama imetoka kiwandani fulani hivi. Yani kingwasu.
inawaka waka bana.
Tazama siti zake safi kabisa. Tazama dashboard yake, usukani, kila kitu. Yani ni gari inawaka waka. Usione ndogo ukafikiri gari ya watu wawili. Hamna, hii sio pikipiki.
Bado tunaendelea?
Ina siti ya kutosha. Naweka familia hapo, watoto na ni gari ya maana mno kwa ajili ya kifamilia, lakini ni very economy.
Familia.
Ni Nissan Verisa.
Haili mafuta.
Yes, na mwenyewe amekuja kuichukua hii leo baada ya kutuamini Medali Motors. Huu ni mtambo mwingine.
Chuma ya tatu hii.
Hii ni Toyota Vanguard ya mwaka 2008. Kati ya gari ambazo zinakimbiza vibaya mno Tanzania hivi sasa ni hii Toyota Vanguard. Katika magari makali ambayo mtu wa kileo ni muhimu kuwa nayo ni Harrier la nyani, ni hii Vanguard ni muhimu kuwa nazo, RAV4, gari za maana mno. Sasa hii Vanguard ya mteja wetu naye imefika. Tazama ndani, tazama ndani baba.
Very classy.
Najua sifa moja ya Medali Motors, hatuagizi magari ili mradi linatembea. Tunaagiza magari mazima, yani sio gari linaganda baba.
Ndio, sealed hiyo baba.
Unamenya kama unamenya jinsi. Hatari hiyo mzee wangu. Alafu ina space ya kutosha mno, yani Sio unakaa umejikunja kama unakula nazi.
Ya kumwaga.
No, kuna space ya kutosha hapo kwa ajili ya kurelax. Au ndo sisi Medali. Hii ni Vanguard baba.
Vanguard.
Alafu kwa Medali Motors ni bei rahisi vibaya mno.
Okay.
Huyu mteja wetu aliagiza mara ya kwanza Alphard, tukamkabidhi akaridhika na huduma, amerejea amekuja kuchukua Vanguard. Tazama tairi baba, tazama tairi baba. Ukisikia rims post ndio hiyo. Afisa hii sio ya Mchina. Hii ni rims post ngumu, yani hata ukipiga tuta kubwa kiasi gani, hiyo baba hata haitingishiki.
Na hii haijawekwa Karume pale.
Hiyo mashine maana Toyota Vanguard na bei yake ni rahisi.
Itakuja nayo.
Imefika leo, tunakwenda kumkabidhi mteja wetu.
Sawa sawa. Hii inamaanisha kwamba wateja wameiamini sana Ahmed Ally, ndio maana ukinitajia magari mawili wote wamerejelea kuja kuchukua.
Yes, wote wamerejea na wanasema kizuri cha jiuza. Yes, kwa hiyo ukimhudumia mtu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili anarejea mwenyewe. Asiporejea yeye atarejea na mtu, kwa maana atakwenda kumhadithia mtu. Na huduma nzuri kwenye biashara ya kuagiza magari, moja ni uaminifu, yani mteja gari atakaloagiza umpe hilo hilo. Kuna wengine wanafanyaga magumash, mtu anachagua gari hii alafu mfano mtu kachagua gari labda lenye grade 4, alafu mtu anakwenda anachagua gari lile lile lakini lenye grade 3.
Okay.
Kwa maana yake bei inashuka pale. Kwa ile bei ambayo imeshuka mtu ndo anaweka mfuko. Sisi hatuko hivyo baba. Sisi utakaloagiza hilo hilo. Umeridhika nimeridhika, umelikubali umelikubali. Tunamwagizia mteja wetu, na sisi sio tu ili mradi tupate hela ya mtu, ili mradi tumletee mtu gari zuri. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunachagua magari mazuri yenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza la kumfanya mtu aende arudi. Eneo la pili ni eneo la uharaka. Ni siku 45 mpaka 50. Yaani ndani ya siku hizo chombo yako inakuwa imefika, labda itokee jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu.
Okay, sawa sawa. Mimi nimependa zaidi ile pale ile bana semaje. Haujaitendea haki kiukweli.
Nini?
Haujaitendea haki ile gari.
Hii mashine haujaridhika na nini?
Au hujaitendea haki.
Na ni mchungaji njoo.
Yaani umeitambulisha hii ili mradi tu yani.
Inatosha.
Sijaona mbwembwe zake kwenye hii gari. Kuna vitu haujavifanya hapa.
Ngoja malize kuongea sasa.
Njoo bwana. Bwana huyu ndio bwana Joseph Paul Mwijage, Dr.
Ndio.
mchungaji. Ndio ameagiza hii. Usimuone kijana mdogo. Tayari ana magari mawili ya kibiashara.
Mawili ya kibiashara.
Yote ameagiza kutoka Medali Motors, na lile la kutembelea ameagiza vile vile kutoka Medali Motors. Bwana Mwijage, hebu zungumza na Watanzania kuhusiana kwanza na chombo hii na Medali Motors.
Sina mambo mengi zaidi ya kumshukuru Mungu, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na hapa tulipofika ni Mungu amefanya. Kikubwa sana tu nashukuru kampuni ya Ahmed Ally sana tu kwa sababu ya uaminifu wao, na ndo kitu ambacho kimenivuta kuendelea kufanya nao biashara, kwa sababu sehemu ambapo mtu ni mwaminifu basi unaendelea kufanya nayo biashara. Mimi tu nasema nitaendelea kufanya nayo biashara tena na tena na tena na tena, kwa sababu nimeomba Mungu nisishie hapa kwenye kuagiza magari. Kwa hiyo ninawaalika na watu wengine, vijana, watu wazima, wakina mama na watu wengine wote ambao wanapenda kuagiza magari kutoka nje. Ahmed Ally ni mtu mwaminifu sana sana sana, kwa sababu kila ambayo nimeagiza amenifikishia. Gari langu vile vile nimepata. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kampuni ya Ahmed Ally, namna ambavyo amenikutanisha naye.
Kabisa. Uendelee kubarikiwa.
Mimi kwangu pia ni fursa.
Bwana, ukiona mpaka mtumishi anakazia neno uaminifu, kampuni ina uaminifu hiyo.
Yeah.
Ile rangi tutabadilisha au tunaacha hii?
Rangi ni nzuri sana, nimependa. Nimependa sana rangi yake. Ya, hatutobadilisha, lakini tunaweza tukaamua ikafanya kazi ya shule au tukabadilisha ikafanya kazi kama ya kubeba abiria. Kwa hiyo tutafanya maamuzi sisi wenyewe, lakini chombo kiko vizuri zaidi na zaidi. Mimi moyo wangu umeridhika sana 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 sana.
Tuizindue basi Ahmed Ally. Tunaashumu sasa inatoka Mbagala inaelekea.
Nikaendeshe.
Au hata mlangoni.
Au tupige debe.
Tuko tunatoka Mbagala tunaenda Kinyerezi au Segerea.
Mbagala Kinyerezi amnaga hiyo ruti. Mbagala Kawe.
Mbagala Kawe.
Mbagala Kawe.
Sawa, tuite.
Wanabembeaga namna hii.
Mguu mmoja kama unauacha unadondoka hivi.
Kwa hiyo Mbagala Kizuiani Sabasaba Taifa Kawe hiyo.
Hapo unakuwa unaipiga piga.
Ba mkubwa unaenda?
Na wanabadilishaga sauti sasa.
Chom. Sasa hiyo mimi sijui sasa.
Mbagala, Mbagala Kawe, Mbagala Kawe. Bwana, kila la kheri bwana.
Asante sana bana.
Bwana, hii ni Medali Motors na hii leo magari matatu kama ambavyo umemsikia mkurugenzi mtendaji akielezea na vile ambavyo yamekwenda kukabidhiwa kwa wateja. Karibie sana Medali Motors, karibu sana. Mimi naitwa Jadu, shukrani kwake Zonga.